Na kujificha nyakati za shida. Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Kwa kiburi chake mtu asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Maana mdhalimu, mdhalimu hujisifia, hujisifia sifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye uchoyo humkataa Bwana na kumdharau.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida?
Asema moyoni mwake, asema sitaondoshwa, kizazi hata kizazi, sitakuwa matabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini
Nisiaibike milele, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye, uniokoe, hima uniokoe.
Utanitoa katika wavu, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri. Maana wewe Bwana ndiwe ngome yangu.
Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako niongoze, unichunge. Uwe
Tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora.
Naitwa Juliana Bruno Domisiano Kalimilwa, mwenyekiti wa CCM kata ya Mungulu. Tumepokea msiba wa mpendwa wetu kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, kwani mama yetu alikuwa ni mahiri sana na alijitoa kadri ya uwezo wake. Mama huyu aliwahi kuwa mwenyekiti wa UWT tawi Nyasubi. Pia mama huyu aliwahi kuwa balozi. Mama huyu ni waanzilishi wa Legio Maria.
Mwisho wapendwa, tumemaliziwa vizuri na injili ambayo tumesikia kutoka Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka 16. Tomaso anasema sisi hatujui njia. Na kweli katika imani ambayo si ya kawaida, lakini imani ya Mungu inatudhihirishia kwamba njia tunaifahamu. Na Yesu anamwambia Tomaso kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Tuendelee kumkimbilia Kristo aliye njia, ukweli na uzima katika maisha yetu. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu marehemu leo kwa namna ya pekee katika misa takatifu, mama yetu mpendwa, bibi yetu mpendwa na kiongozi wetu, kama ambavyo tumeelezwa katika historia yake. Tuendelee kumwombea yale mema na mazuri aliyoendelea kuyafanya, hayo tuendelee kuyaishi. Mapungufu yake tuendelee kumtolea Mwenyezi Mungu kwa wema wetu, kwa namna yetu tunavyokaa tena kwa umoja na amani, baada ya yeye kutokuwa pamoja nasi, yamsaidie hayo Mwenyezi Mungu ampokee katika nuru ya uso wake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Safari umeimaliza Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu wote waliofariki, E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu Teckla Limi. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho.
Kutoa pole kwa familia. Najua msiba huu umetugusa wote kwa sababu historia ya mama marehemu wote tumesomewa kwamba amehudumu katika maisha yake kwenye kazi za jamii, hasa katika chama chetu cha Mapinduzi, kwa nyanja mbalimbali, kuanzia ubalozi kwenye UWT, lakini UWT mkoa. Kwa kweli kihistory ni muasisi wetu wa chama, Chama cha Mapinduzi tano, marehemu mama yetu Teckla, kwa kweli pia ni familia ya ambayo tuko karibu nayo hasa kwa kupitia mkurugenzi ndugu yetu Mohab ambaye ni mkurugenzi wa MOHAB TV, ambaye ni mama yake mzazi na wanafamilia wote waliopo, tuko karibu nao kwa muda mrefu sasa, na ndio maana tuko tumeshiriki pamoja katika msiba huu.
Watoto, wajukuu, vitukuu na ndugu wote wanaozunguka katika kijiji cha Mbulu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwanza kwa baba paroko. Mungu akubariki, uendelee na kazi yako ya utume. Asanteni sana wananzengo wetu wenzetu. Asanteni sana kwa mapokezi yenu, lakini kwa chochote kile mlichotoa kwa niaba ya familia hii, Mwenyezi Mungu akawarudishie pale mlipotoa. Lakini msisite kutuona kwa sababu tunaishi mazingira ya kazi tofauti tofauti. Tukibisha hodi tena tunaomba mtupokee. Ila ikitokea kuna shida mnaweza kutujulisha pia, tujulisheni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni watu wa Shinyanga tulioongozana na nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bibi yetu ameishi maisha marefu Shinyanga, ingawa huku ndio nyumbani kwao. Basi tunaomba mrudishe salamu zetu kwa familia huko Shinyanga kwamba tunaikubali ushirikiano wenu na bado tutaendelea kushirikiana na nyie. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.